Mbele za watu. Nimekuleta sehemu tulivu, lakini unavuruga utulivu wa hali ya hewa mahali hapa. Wewe ni mwanamke gani? Unaongea kama sijui jitu gani, sijui ni ZOMBI. Oh.
Kwa hiyo umefikia hatua ya kuniita mimi ZOMBI? Kama mimi ni ZOMBI, basi na wewe ni ZOMBI. ZOMBI aliyemtongoza ZOMBI mwenzake, na hivyo hata wakioana wote ni mazombi na watoto wao wote ni mazombi. Yaani unanipiga mimi? Unanipiga? Kwa nini unanipiga? Nimekukosea nini mimi mpaka unanipiga? Unathubutu kuinua mkono wako na kunipiga? We mwanaume huna haya wewe. Hata mahari hujanitolea lakini unanipiga. Umetoa mahari nyumbani kwetu wewe mpaka unanizaba kibao. Mwone sura lako, hauna hata haya. Mwanaharamu mkubwa wewe.
Tambua wewe mwenyewe ndio unasababisha haya. Mimi sina mpango hata wa kukupiga, lakini wewe unanifanya mimi nikupige, na kama utaendelea na tabia hii ya makelele, nitakuzaba kila siku vibao. Unanichezea sana akili yangu wewe. Inaonekana hujafunzwa vizuri, ila nitakunyoosha.
Yawezekana unaona wewe ni mtu special sana kwa sababu nakuuliza utanioa lini. Na mimi sina mpango tena wa kuolewa na wewe. Tuachane. Sitaki kabisa mazoea na wewe. Na leo iwe mwanzo na mwisho. Mimi na wewe full stop. Basi sitaki mahusiano tena.
Ikiwa umeamua hivyo wewe mwenyewe, sawa, haina shida. Mimi sina shida kabisa na wewe. Mwanamke unaongea kama sijui nini. We acha tu, katafute wanaume wengine huko ambao utawatawala akili zao, ila sio mimi hapa. Hata hivyo utakuwa umenipunguzia mzigo mkubwa sana, maana nimetumia pesa nyingi kwa ajili ya kukugharamikia wewe. Nimekununulia kila kitu ulichokuwa unataka kwenye maisha yako. Kwanza umespendi pesa zangu sana na umenifilisi pia. Ukitaka nenda tu, katafute wanaume wengine huko ambao watakupa.